Kwa ajili ya desordre yao vijana. Wasubiri kidogo. Ndio wakatupelekesha kama
Kuna watu wanashuti na vitu za line.
Mambo gani leo kusana?
La garçon.
Tembea sasa, tembea. Wazee, simu ya nani hiyo? Aiona bro. The sister. Chako chako onekane tu. Wa Alobo Vibes wako huko. Takanyaga mtu hapo. Sasa mbona tunaingiliana mbele kaka?
Haiko sawa hivi tayari. Basi tunasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hii ya 15. Tunaanza mstari wa 44 na kuendelea, inasema hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, narudia kusema Wakorinto wa kwanza 15 44 na kuendelea, inasema hivi: hupandwa mwili wa asili, hufufuka mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. 45. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. 46. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja samani ule wa roho.
Huko huko malaloni huko.
47.
Huko kwa makaburi kuia.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo.
Nisha rudia.
Mtu wa pili atoka mbinguni. 48. Kama